Serikali ya gatuzi la Isiolo imeanza kutoa msaada wa chakula kwa waathiriwa wa moto ulioteketeza nyumba kadha katika eneo la Mwangaza na kule Maisha Bora. Msaada huo umetolewa kupitia idara ya mipango maalum katika ofisi ya gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo. Katika siku ya kwanza aliyenufaika na msaada huo ni Eric Mugo, mwanaharakati mashuhuri wa kisiasa ambaye nyumba yake iliteketea usiku wa siku chache zilizopita.
Shukuru sana familia Tharaka Nithi ambayo iko Isiolo kwa sababu wametembea kwangu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Mara ya tatu walikuja all entire Tharaka Nithi ambao wako Isiolo kuniambia pole, na wakukuja na mkono tupu. Ndio unaona hata gavana hajapeana viatu, hajapeana sufuria, hajapeana ngazi, hajapeana TV nikaletewa. Kwa hivyo Tharaka Nithi ilinisimamia kama mtoto yao, by the way, kwa ile kazi naishi kuwafanyia. Hongera sana viongozi na all entire members of Tharaka Nithi. Ya tatu, napongeza jamii yote ya Isiolo. Unajua saa ingine unapokosa kutetewa na wale wameajiriwa kwa serikali, hakuna siku opposition watakuja wakutetee. Na ndiposa maana nashukuru kwa wote kuanzia viongozi ambao wameajiriwa kwa serikali Tharaka Nithi. Napongeza sana kwao kwa sababu ya kutetea serikali, kwa sababu utatarajia adui aweze kutetea serikali kama sio mfanyikazi wa serikali. Kwa hivyo msitishwe, endeleeni kuteta kwa ile kazi gavana anaweza kufanyia jamii yote katika community ya Isiolo na katika kaunti ya Isiolo. Kwa hivyo sasa kwa leo nashukuru sana kwa sababu nimeweza kupokea msaada wa gavana ambaye mimi nimepiga simu sana kupitia hizo maofisi, lakini unajua katika ofisi kuna protocol. Leo ndiyo imekuwa protocol ya kuletewa chakula. Naona kuna unga ya chapati, kuna mafuta, kuna mchele na kuna sukari ambao kaunti ya Isiolo wameweza kuniprovide siku ya leo. Na najua wangekuwa pamoja na mimi, lakini kulikuwa siku ya masujaa ndio hiyo nini iliweza kuingia. Ikawa sasa kukawa sasa kuna workshop ambao wange postpone kama serikali juu ilikuwa katika kalenda ya serikali. Kwa hivyo nilikuwa navumilia sana nikijua watatembea kwa Eriko, na leo nashukuru the special program and Hassan, namwambia hiyo ofisi hata kama ni kidogo, najua atanitendea kubwa zaidi ya hii.
Mugo anapanga kufanya harambee tarehe 15 Novemba ili kukusanya fedha za kujenga upya makazi yake, akiwataka viongozi na wahisani kuungana naye katika juhudi hizo.
Niko na harambee mwezi wa 11 ambayo itakuwa Novemba, tumepanga tarehe 15. Kwa hivyo mimi naomba jamii yote kuanzia Tharaka Nithi, viongozi na wale memba ambao mnaongoza kuanzia Tigania na wale mnaongoza kuanzia Imenti, kuanzia Igembe, nyote mtapata kandi ya kumwalika. Nambari ya simu ile namba ambao ukitaka kunipea msaada kidogo ama chochote uko naye ni 0728 50 46 41. M-Pesa ni Mugo Eric. Serikali ya Kayole, na Mungu ambariki. Na
Atakuwa na harambee. Mnaelewa Eric ni mwanaharakati, ni mwanasiasa, ni mtu wa jamii na pia ni mtu wa hii area, ni kiongozi wa hii area. So ningeomba wahisani wote pamoja na viongozi wote, tarehe 15 tukuje tushike ndugu yetu mkono arudi mahali alikuwa.
Viongozi wa kijamii waliokabidhi msaada huo akiwemo Lenny Mwenda, Kithuci Mutunga, Joseph Kimathi na Makena Fridah na Lawrence Kanampiu walimshukuru Gavana Abdi Guyo kujitolea kutoa msaada huo.
Kwa majina naitwa Lenny Mwenda, chairman wa jamii ya Tharaka Nithi ambaye inaishi hapa Isiolo, na nimekuja hapa siku ya leo sababu ya one of my leader ambaye ni wa Tharaka Nithi, Eric, alipata msiba wa mkasa wa moto, na last week wakati alinipigia, kwa hakika nilikuja na leadership yangu ya Tharaka Nithi tukaweza ku assess na hakuwa na pahali pa kulala. So jambo la kwanza nataka kushukuru even the leadership ya Tharaka Nithi because hiyo siku tulikuja tukachanga pesa kidogo ndiposa hata aweze kukomboa nyumba kidogo mahali anaweza lala, because saa hizi ni mtu ako na familia na pia ni wakati ya mvua. Jambo la pili, tulikuja hapa tena, hii ni mara yangu ya tatu, tukaweza kuleta manguo kile mtu ako nacho, na sababu hata kama mtu analala kwa nyumba bado anahitaji kubadilisha nguo na kuvaa na viatu. So nashukuru pia jamii ambaye tuliweza kushikana kusikia mwito wangu kama chairman wao, na wakaweza kutoa vitu nyingi na Eric akafurahia. Na kwanza wacha niseme la kwanza, nashukuru His Excellency sababu leo ndio siku ya tatu kukuja hapa na ameweza kutoa chakula kupitia ofisi yake ya special program ambayo iko na Bwana Hassan. Na wacha tuambie governor, kwa hakika tunashukuru kwa sababu uko pamoja na sisi na tukikwambia jambo unaingilia. Wacha tuseme tu Mungu akubariki na kwa yale yote unatutendea na unatendea jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Makena. Pia mi niko hapa kwa kuleta pole zangu kwa rafiki yangu Bwana Eric kwa kuchomekewa na kupoteza kila kitu. Na nishukuru sana majirani ambao waliweza kuamka usiku wa manane ndio waweze kumsaidia kurescue familia yake. Na hii ni moja ya kutuonesha ya kwamba ni muhimu sana kukuwa na urafiki mwema na majirani ama wale tunaoishi na karibu na wao. Na Eric pamoja na familia yako, pole sana, tuko pamoja na wewe, na mahali popote unapohitaji msaada wetu, sisi tuko karibu, tutakusaidia kwa vyovyote vile tunavyoweza. Serikali yetu ya kaunti tunashukuru kwa ile support umetuonesha mpaka wa leo.
Kwa majina naitwa Joseph Kimathi. Mimi ni chairman wa jamii wa Tigania wale wanaishi hapa Isiolo, na tuko hapa siku ya leo kuambia ndugu yetu pole kwa mambo ambayo yalimpata kwa mkasa wa moto, na tumeangalia, tumeona nyumba yake iliisha yote, hakuna kitu hata aliweza kubakisha hata nini ama nini. Na tunasema sisi kama viongozi wa jamii pamoja na serikali wameweza kututuma tulete msaada kidogo tu kwa Eric aweze kujishikilia akiwa anajipanga kidogo kwa ile kuna harambee anapanga ndio aweze kurudisha vitu zake hata kidogo, kwa sababu kila kitu iliisha. So nataka kusema kuna wasamaria wema, kuna majirani wale wamemshikilia mpaka sasa, na kuna wale watu ambaye ni marafiki na pia hata sisi, na kitambo hiyo harambee ifike, nafikiri Eric ako sawa na amechukua pole zetu.
Kwa jina naitwa Kithuci Mutunga, mimi ni kiongozi kwa jamii ya Wameru. Vile tunashukuru His Excellency the Governor Abdi Ibrahim Hassan kwa upendo wake wa kuweza kuona mahali popote kuna shinda yeye anaingilia. Kama hii kesi ya hii mkasa ya moto ilitokana naye siku ya Mashujaa Day, na unaona yeye amechukua hatua ya kwanza kuona ya kwamba hii familia imekaa at least na kitu cha kukula, wakiwa at least wako katika hali ya kuangalia masilahi ya hii familia.
Naitwa Lawrence Kanampiu. Leo tumekuja hapa Maisha Bora kumwambia Eric pole. Eric ni mtu wa maana sana katika community yetu ya Wameru, na sio Wameru tu, hata kwa majirani hapa vile wamejaribu kumsaidia na kumshikilia. Ni mtu ambaye ni productive na mtu wa maana katika jamii na community nzima. Kama vile mnaona, Eric alipata msiba wa moto na akachomekewa vitu zake zote zikaweza kuisha.
Leo tumekuja hapa kumwambia pole na tunashukuru serikali ya kaunti kwa sababu wameweza kututuma na fundi staffs za kuweza kuwashikilia kidogo pale nyumbani.
Wameahidi pia kuwasaidia wahanga wengine wa moto waliotokea eneo la Mwangaza na kuwataka wakazi waendelee kushikamana.
Jamii ya watu wa Mwangaza, kuna wale pia walichomekewa, kuna watu wawili na mmoja alikuwa na nyumba yake mtaa, alikuwa amekodisha watu 15 ambaye pia wanahitaji msaada na tumechukua majina zao, na very soon hii wiki tu hata huko tutakuwa na tutaenda pia hata wao tutawapelekea chakula kama hii na tutawaambia pole hata wao wakiwa wanaendelea kujipanga. So yangu niseme pia asante sana kwa sababu ya governor. Watu wengi sana wanasema ati governor hafanyi kazi, na tunaona sisi kwa macho yetu tunaona kama chakula kama hii, watu kama hao wakipatwa na shida kama hii huwa hawakumbukiki, lakini tunaona gavana wetu anakumbuka.
Na hata ile ingine ya Mwangaza kupitia kwa hiyo department ya special program under the leadership ya Hassan, hata wao wako kwa hiyo mpangilio, na tunaomba Bwana Hassan hata yeye aweze kuharakisha at least hata hiyo familia naye waweze kuzisikia at least wakiwa considered kwa upande wa huduma kama hii.
Likizo ni mrefu na watoto wako nyumbani hawana chakula, nyumba zao zilichomeka. So ningeomba the county government kupitia His Excellency the Governor na kuenda kwa ofisi ya special program, at least tuweze next week tuweze kutembelea ile familia, tafadhali waweze kusimama na pia wapate chakula, wasikose kitu ya kukula.
Unaweza kutoa msaada wako kupitia nambari yake ya simu ambayo ni 0728504641, jina ya M-Pesa ikiwa ni Eric Mugo.
Ombe wale wana criticize kila kitu kwa mtandao. Ile jambo mzuri unaona imefanyika, tendo nzuri, criticize positively, na mahali kuna ubaya si vibaya kurekebisha serikali, lakini ukiona serikali imeingilia kati na kusaidia, si kila kitu unafaa kuwa una criticize in a negative way.
Ninaomba wakazi wa Isiolo wote kwa jumla tuweze kuungana na viongozi wetu na tuweze kuwaunga mkono, ndio tuweze kuendelea mbele, na mahali kazi inafanywa, hebu tuwe tunapeana shukurani kuliko kila wakati kulalamika. Na wale jamii ya Wameru, mimi ninaomba at least tuweze kushikana, tuwe kitu kimoja.
Hakuna mtu ambaye hawezi akapatwa na shida. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Tusaidianeni sisi wote, mmoja wetu akipata shida tunaungana, tunamsaidia tukiwa kitu kimoja.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.